Ni Ali Shabani Kamwe hapa akajinasibu kwelikweli kwamba Young Africans Sports Club inakwenda kutoa taji la ligi kuu soka Tanzania bara. Young Africans Sports Club inakwenda kutoa taji hilo kwa mara ya tatu mfululizo. Ni maneno ambayo anayazungumza katika hali ya kujiamini kwelikweli, na anasema kwamba dhumuni la Yanga ni kuhakikisha anatoa taji hilo kwa namna yoyote, iwe jua iwe mvua, lengo ni kuhakikisha taji la NBC Premier League linafika tena pale Jangwani. Wanatetea taji hilo kwa mara ya tatu sasa hivi mfululizo, na haya ni maneno ya jeuri ambayo pengine yanatokana na ubora wa kikosi chao na udhaifu wa wapinzani wao. Na hapa tunazungumzia Simba, lakini pia tunazungumzia Azam. Wamekuwa na competition ambayo si ya kinamna hiyo, si competition kubwa, ni competition ya kawaida sana. Ndicho ambacho pengine Shabani Kamwe Ali yeye anasema kwamba wao ndio wenye nafasi ya kutoa taji hilo, na kimsingi unaona kabisa ni uhalisia na ni ukweli ambao uko wazi ya kwamba Yanga wanacheza vizuri, wanacheza katika hali ya kujiamini, of course wanafanya vitu kwa uhakika, wanatengeneza mipango ya kushinda na mwisho wa siku wanapata matokeo mazuri, na hii ni si kwa bahati mbaya, of course ni kutokana na aina ya mfumo na viongozi ambao wanahudumu katika klabu ya Yanga. Wengi wamekuwa wamejawa na uweredi, uweredi wao kufanya kazi ni mzuri, wana kitu kinaitwa ile the passion of leadership na the ability of leading the team, na uwezo wa kuiongoza timu ndicho ambacho alichonacho Engineer Hersi Said, lakini pia na makamu wake Arafat Haji. Those are two people. Hao ni viongozi wawili ambao wanafanya kazi kubwa sana maeneo yale ya Jangwani, incredible, fantastic, na of course it pays them, inawalipa kwa namna moja ama nyingine. Wanaitangaza Yanga kitaifa, lakini pia na kimataifa, na of course hii ni kutokana na strategies, mikakati, lakini pia ni kutokana na mipango ambayo wameiseti, project zao ambazo wamezitengeneza wakiwa na Senzo Mbatha Mazingisa yule South Africa. Hivi sasa inaleta the product, kuna kuwa na product fulani ambayo inaonekana, na of course hiyo ni transformation, hiyo ni transformation. Hayo ni mabadiliko ambayo wamekuwa wakiyapigania na wakiyalilia siku zote ya kwamba Yanga inahitaji mabadiliko makubwa kuanzia uongozi, lakini pia kuanzia wachezaji. Kunatakiwa kuwepo na mabadiliko makubwa aina ya wachezaji ambao hivi sasa wapo Young Africans. Utaona kuna utofauti mkubwa na wachezaji ambao wapo pale Simba Sports Club. Wengi vijana wanaopiga mpira pale Yanga wamekuwa na, of course ni kama academy sasa, wachezaji wengi wanawazalisha kutoka kwenye timu ndogo na wapandisha na kuja kwenye timu kubwa. Wamekuwa wakifanya hivyo, ambapo Simba nayo iliwahi kufanya hivyo kipindi cha nyuma, lakini kwa sasa hivi unaona project zao ni kama zimepotea kabisa, hazipo, na hii inapelekea pia maanake ni kuzalisha ama kuwa na timu dhaifu ambayo haikupi faida kupitia kile ambacho umekilea na umekitengeneza mwenyewe, na mara nyingi tu pengine utakuwa unalia kuhusiana na swala la hasara unayoipata. Of course huo ni uhalisia.